Uko vizuri kabisa.
Vipi hali? Nipo vizuri kabisa.
Shwari, mbona kama wasiwasi vile?
Shwari kabisa. Ah, wewe tu ndo mwenye wasiwasi, mimi sina wasiwasi, mimi nipo kama bie tu yani.
Kabisa. Ligi kuu mmeshakabidhi ubingwa ama sio?
Shwari kabisa ni. Tunakabidhi kwa nani ubingwa?
Wewe si unaona moto wa mwananchi. Mechi 24 hajafungwa hata moja. Nyinyi mnaendaenda kama mna hema hema vile.
Ubingwa ameazima.
Ah, ubingwa huo bwana kaazima huo.
Mnachukuaje huo ubingwa?
Ameazima.
Kaazima huyo.
Huyo ameazima.
Kaazima ubingwa huo.
Kazimaje sasa?
Ah, huyo kaazima nishakwambia kashaazima.
Unafunga migoli mikubwa, wewe mgoli wa Ambundo ule.
Ugoli
Kilomita 200 goli la tani 10.
wa nini? Wa nini?
Ambundo.
Wa Mbundo.
Ambundo.
Ah, yule golikipa mpira kadumbukiza mwenyewe wavuni yule. Wewe unanichekesha kweli mwandishi wa habari wewe. Ah. Sasa mimi nitakufukuza.
Ile ilimshinda ile, si bao la Mauya ile.
Sasa hapa mimi nitakufukuza. Unaona ushashindwa kazi wewe. Walai tena.
Sawa bana. Tuanze sasa hii mechi ambayo mnaenda kucheza. Hamjawahi kushinda hapa kwenye uwanja huu. Na Azam amewaleta hapa maksudi. Nini ambacho kinawapa nguvu kwamba leo mtapata ushindi hapa?
Ah, kwa mimi maoni yangu. Mimi kwangu ubingwa upo.
Upo.
Na nashinda, nachukua pointi 3 muhimu kabisa na goli zangu kama kawaida yangu 3 tu.
Muhimu kabisa. Burudani kabisa.
Burudani eh.
Bana, watu wamekuja na fire extinguisher leo. Bora wao wamekuja na bunduki, yani watu wamekuja na fire extinguisher zile za kuzimia moto.
Ah, baadhi acha waje nazo tu. Kwangu hapa zifui dafu.
Hazifui dafu. Mnawasha moto leo.
Hapa risasi tatu.
Uwanja wa kisasa ujue.
Hamna cha uwanja wa kisasa au uwanja wa zamani, hapa risasi tatu.
Risasi 3.
Kama tuliokosa wale wenzio kule.
Wale wa Orlando.
Wa Orlando gani?
Ndogo
Ah, maana ni nani hawa?
Cha moto pale katikati.
Wanajitia wanapiga migoli eti kipa anafanya hivi.
anafanya hivi
Linapita tu eti na yenyewe goli.
na yenyewe goli.
Wapi? Wapi ile?
Kwani upajui?
Wewe pajua.
Basi upajua.
Dodo.
Hao wale ndugu zako wale tunawakosa kosa wale.
Nani?
Wale tunakosa kosa wale.
Dodoma Jiji au Yanga?
Kumbe ile jibu una. Mimi ndo maana nikakwambia wape kazi itakushinda wewe. Wewe kazi itakushinda.
Sawa. Sasa bana, mlipigwa faini kwanza ile. Randi kama 162,000, kama milioni 23 24. Wananchi wanasema hizo hela hamna. Mtajichanga changa mlipe hilo deni hilo.
Hivi nani ana hizo hela? Labda wao hawana hela.
Milioni 23.
Wao ambao wanachukua wachezaji kimkopo mkopo, sasa hivi wachezaji wanahitajika kwao ndo hawana hela. Sio Simba Sports Club.
Nani anacheza kwa mkopo?
Wewe unawajua baadhi jitoa tufahamu.
Huwa anajitoa ufahamu.
Unawajua vizuri lakini wajitoa fahamu.
Mtalipa hiyo hela?
Hela ndogo sana. Simba bana na pesa rafiki yangu. Hiyo hela ndogo cha mtoto.
Cha mtoto. Morrison kawakimbia.
Anamkimbia nani? Si ndio tumemtimua kwa ujinga wake alionao. Si ndio tumemkimbiza. Nenda utuache. Kwa sababu gani? Simba klabu kubwa bana, sio ya kitoto. Na ina uwezo kuchukua mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo kwa sababu Morrison, kwa sababu ujinga anaofanyia tuvumilie ujinga wake. Umeona bana? Sisi hatukubaliani na ujinga hata siku moja kwa sababu Simba klabu kubwa.
Bana, Azam anatamba sana kwamba leo lazima, unajua kwenye msimamo wako nafasi ya 5.
Umeelewa? Yeah.
Wanasema lazima leo waendelee kuwashusha ile gap iliyo kubwa, mwananchi achukue ya kwake yale. Unaambiaje?
Hawawezi kuchukua ubingwa. Hawawezi kutushusha gepu. Kwanza leo unaona hii kitu?
Nimeiona hiyo.
Hii.
Hebu ionyeshe kule kidogo tuione.
Unaona hii kitu hii? Hii. Yaani kitu leo tunapiga ngoma tatu hapa kwao.
Magoli matatu mbele ya Grey Morris.
Goli tatu hapa hapa kwao.
Mbele ya Prince Dube, mfalme.
Yeye na yaani hapa hamna cha Dube, wa si Morris, wa mama yake na nani. Hapa tuna wachezaji wetu hatari. Akigeuka tu hivi kidogo pale.
Usiwataje wewe baba, usiwataje.
Nani?
Siwezi kuwataja hata mmoja.
Vibaya kuwataja.
Wenyewe wanajua.
Ah, vibaya kuwataja.
Nani?
Kwanza mwiko. Mwiko kuwataja. Sisi magoli matatu lakini wachezaji wataifunga magoli hayo.
Onyango yeye umesema tayari kidogo.
Ah
Hawa kwako.
hawa kwako wewe.
Hawa kwako wewe.
Hawa kwako wewe.
Au Sako.
Ndio nakwambiaje sisi hatuhitaji wachezaji wanaishinda pale. Kutaja mwiko.
Kwa goli ngapi leo?
3 lakini kuwataja wachezaji kwetu mwiko.
Tatu kabisa. Sawa. Mna uhakika mna asilimia ngapi za kuchukua ubingwa wa ligi kuu ukizingatia gap limekuwa kubwa sana?
Asilimia 100.
Tuanze hapa. 100.
150%.
Tufanye kama saizi kila mtu ashinde zake zote, mtachukulia wapi ubingwa?
Nani?
Kila mtu ashinde zake.
Sisi tukishinda zetu na yeye ashinde zake.
Yanga bado mechi 6 na nyinyi mkicheza leo bado mechi 6.
Sawa.
Gap utabaki pale pale point 8. Ubingwa mtachukuaje?
Tutauchukua. Yesu atasururu kwa akifungwa.
Afungwe nani?
Akifungwa mechi mbili tu hayumo. Kaumia.
Ana mechi na Mbeya Kwanza, ana mechi na Biashara kabla hamjakutana pale kwenye dabi.
Kwenye dabi. Si ana huko ndo anapofungwa sasa kuna watoto. Na Mbeya City atatoka. Atatoka na Mbeya City. Atoki. Kule kwake atoki.
Sawa bwana. Kuelekea dabi una salamu gani? Kwa sababu mtani anasema of course Mayele amemiss sana kuwafunga. Ile siku ya kuwabutua alikuwa na hamu kweli, amesema anawasubiri Mei 28 CCM Kirumba.
Yule mchumba tu. Yule mchumba.
Yule
Sisi hatutikisi maziwa kwamba tuna manyonyo hata siku moja. Sisi hatutikisagi manyonyo kwamba tuna manyonyo. Sisi tunawaziba tu macho basi kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Alafu tuna ile kwenda hivi. Unaijua hiyo?
Mimi sijui.
Hiyo hatari.
Hiyo hatari.
Una watoto mle Simba balaa.
Sawa bwana. Cha mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mechi ya mwisho ninachoongea kwa mashabiki wa Simba, tusiwe na morali mkubwa sana, tusiwe na hasira sana. Ubingwa 100% upo, na kwanza tuwavumilie wachezaji wetu.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa hilo. Tuwavumilie wachezaji wetu, waacheni wachezaji wafanye kazi, liacheni benchi la ufundi lifanye kazi. Shanielewa? Mwacheni kocha, waacheni benchi la ufundi, waacheni wachezaji wafanye kazi. Yangu ni hayo.
Na hii filimbi ya nini sasa hii? Hao ndio mambo yenu ya yale Afrika Kusini.
We.
Maana nyinyi mkawii mara paka, mara moto.
Haya. Hebu angalia kule pembeni.
Wa?
Angalia hapo hapo kule kule kule.
Mko vizuri.
Hapo hapo pale pale chini. Unasiona nini? Kuna nini?
Mimi siona kitu pale. Nitaangalia baadaye.
Basi utaziona baadaye, kuna ngoma.
Nishaziona hapa.
Ushaziona?
Nishaziona bana.
Kwa hiyo sisi, mimi ngoja nikwambie tawi naitokea mimi. Mimi natoka tawi la mpira na maendeleo Upanga Magharibi. Lipo fire pale. Kama unapata muda siku yoyote, piga simu kwa viongozi wangu, njooni mtu hoje.
Haina shida, pasipo shaka tutachukua namba zenu.
Haya, poa.
Shukrani sana bana.
Haya.
Haina tabu.